Oho, Yusuph Manji arejea Yanga, amuuliza nahodha wa timu hiyo ya Yanga. E bwana, kiungo wa zamani wa Simba na Yanga Asman Chuji amesema mwenyekiti wa zamani wa timu hiyo Yusuph Manji alimuuliza alipo nahodha wa zamani wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro. Manji aliibuka kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rivers juzi na kuzua gumzo kwa mashabiki wa timu hiyo ambao walikuwa wamejazana kwenye mchezo huo, huku akipata bahati ya kukaa karibu na Chuji ambaye alifanya vizuri katika kipindi cha nyuma. Huyo ndio mfadhili wa mwisho wa klabu hiyo, akiwa anatajwa kuwa mmoja kati ya watu walioongoza katika mafanikio makubwa ya klabu hiyo ya Yanga katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Akisimulia jinsi ambavyo alikutana na Manji, Yusuf Asman Chuji alisema hivi: nilishangaa nilipokuwa nimekaa nimeshikwa mkono kwenye bega nikaitwa Chuji, ni wewe Chuji tsiu? Kugeuka nikamuona Manji, nikajikuta natawaliwa na ukimya wa furaha. Nilikuwa sijui nifanye nini kwa wakati huo, ingawa na mimi nikamuuliza mwenyekiti, ni wewe? Akatabasamu tu na kuonyesha furaha ya uwepo wangu pale. Hata yeye alikaa kimya kwanza baada ya kuniuliza ni mimi, kisha tukakumbatiana kwa furaha. Akaniambia, nimefurahi kukutana na wewe hapa, sikutegemea kwa sababu na kutafuta kwa kipindi kirefu kijana wangu. Stori ya hapa na pale zikaendelea na baina ya Chuji na Manji wakikumbushiana nyakati wanafanya kazi Yanga na namna mechi ilivyokuwa ikiendelea dhidi ya Rivers. Mbali na hilo, Chuji alisema mchezaji mwingine aliyeulizwa na Manji ni Nadir Haroub Cannavaro, nahodha wa zamani wa timu hiyo. Aliniuliza kuhusu Cannavaro yupo wapi, nikamjibu yupo majuu Marekani. Akaniambia, kwa nyakati zenu mlifanya kazi kwa bidii, hivyo mnaheshimika sana, nafikiri bado ninyi ni watu muhimu sana ndani ya Yanga, alisema Asman Chuji akizungumza na gazeti la Mwanaspoti. Kuhusiana na Yusuph Manji katika mchezo dhidi ya Rivers, ni kweli aliweza kuhudhuria na alikaa jukwani VIPB kisha baadaye akaondoka. Yusuph Manji yupo nchini kwa muda, lakini muda sio mrefu atarejea Afrika Kusini kwa majukumu mengine kisha kurejea Dubai. Mara kwa mara amekuwa akijitokeza katika shughuli kubwa zile za Yanga. Yusuph Manji akionekana bado anaikubali Yanga kiukweli. Na Yusuph Manji ameweza kukutana na uongozi wa sasa wa Yanga kisha akaweka wazi kwamba yupo tayari kuendelea kuitumikia au kuisaidia Yanga pale ambapo itawabidi katika baadhi ya mipango yao, hasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants Afrika Kusini. Kwa kuwa Yusuph Manji yupo kule nchini Afrika Kusini, kuna baadhi ya kazi anazifanya, hivyo ni mzoefu na amekuwa akiishi kwa zaidi ya miaka 7 sasa ndani ya Afrika Kusini na Dubai. Hivyo amewaambia uongozi wa Yanga kama watakuwa wako tayari kuweza kuungana nao kwa ajili ya kuisaidia Yanga katika mchezo huo wa marudiano huko Afrika Kusini, basi amesema yeye yuko tayari. Yusuph Manji anafahamika kwa kuweza kutumia fedha pale ambapo Yanga inahitaji fedha, amekuwa hana mbambamba, na jambo ambalo hata mashabiki na wanachama wa Yanga wengi wao wanamkubali sana Yusuph Manji ambaye yeye ameonekana bado kupendwa, japokuwa katika kipindi chake ambacho alikuwa ndani ya Yanga Yusuph Manji hakuifanikisha Yanga kufanya vyema kimataifa, lakini mikakati tayari ilikuwa imeshaanza kuweza kuikodisha Yanga ili kuhakikisha kwamba inakuwa na msuli mkubwa wa kifedha katika michuano ya kimataifa, ambapo inakumbukwa kwa kuweka kiingilio bure katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, ambapo jambo hilo mpaka sasa halijawahi kutokea kwa timu kuweza kuweka kiingilio bure katika mchezo mkubwa kama dhidi ule wa TP Mazembe, kisha kuwaruhusu mashabiki kuweza kuingia bure. Huyo ndio Yusuph Manji, yuko tayari kuungana na GSM kuhakikisha kwamba Yanga inafika mbali katika michuano ya kimataifa, hasa kucheza kabisa fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika.